ambaye mmoja aliyesoma kwa sauti nzuri iliyoathiri watu na wa pili aliyekuwa kijana mdogo sana kwa umri na ameingia katika mashindano. Tukianza na kijana ashabu alladhi qaraa bi ahsan saut huwa shab Muhammad Ibrahim Ghunim min Jamhuri al-Misr al-Arabia. Ahsan as-sauti, kijana aliyesoma kwa sauti nzuri sana leo ni kijana Muhammad Ibrahim Ghunim kutoka Misri. Amepata zawadi kwa sababu ya sauti iliyokuwa nzuri.
Zawadi yake ni dola za Kimarekani 500 anapewa na waziri wa mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo. Selemani Jafo ndiye atatoa zawadi ya mshindi wa sauti nzuri. Mshindi wa sauti nzuri, kijana kutoka Misri, sauti yake ni sauti bahari. Takbir! Aiwa.
Kijana anayepata sasa ni yule ambaye ameshiriki akiwa na umri mdogo kuliko wote, kijana Umair Nurdin Qasim kutoka Ethiopia ambaye ana miaka 9, ameshindana na watu ambao wana miaka 20 mpaka 19 na 18. Japo alifadhaika akakosea.
Takbir! Zawadi yake ni dola za Kimarekani 500 na zawadi yake atapewa na Fakhamatu Safiru Khadimul Haramain fi Tanzania. Mtoto wa miaka 9 huyo, dola 500.
Amepata zawadi kwa sababu ya udogo wake, lakini hadhira ilimshangilia akatetemeka maskini akashindwa kusoma vizuri. Tunaanza sasa na washindi wa Qur'an tukufu kwa mashindano yetu ya mwaka huu. Mshindi wa tano ni kijana Abdul Hamid Ahmed.